Kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Langu jina naitwa Pastor Zakaria wa kanisa la Gethsemane International Church. Leo nimekuletea mwendelezo wa somo ambalo linasema usikate tamaa. Amen. Nimekuletea mwendelezo wa somo ambalo linasema usikate tamaa. Marufuku kukata tamaa, marufuku kurudi nyuma ulikotoka. Siku zote maisha huwa arudigi nyuma. Maisha ya mwanadamu siku zote anasonga mbele. Zingatia hilo ambalo unatazama. Jina la Bwana libarikiwe sana. Leo tutakwenda kuangalia kwa nini wana wa Israeli walikata tamaa. Kwa nini wana wa Israeli walikata tamaa? Au ni kwa nini mwanadamu anaweza akakata tamaa ya maisha au akakata tamaa ya kule anakokwenda, au kwa nini anaweza akakata tamaa ya safari ya maisha yake? Naomba nikupe neno la kusimamia, kitabu cha Hesabu, Hesabu sura ya 21 kuanzia mstari wa 4. Msomaji:
Wakasafiri kutoka mlima wa Hori
wakasafiri kutoka mlima Hori
kwa njia ya bahari ya Shamu
kwa njia ya bahari ya Shamu
ili kuizunguka nchi ya Edomu.
ili kuizunguka nchi ya Edomu.
Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia.
Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia ilikuwa ni ndefu. Haleluya, ilikuwa ni ndefu mno. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nataka nikupe sababu namba moja. Sababu namba moja tunayoona hapa, wana wa Israeli walikata tamaa kwa sababu waliona hawafiki wanakokwenda. Hii ni sababu namba moja. Walikata tamaa kwa sababu waliona hawafiki wanakokwenda, waliona hawafiki kwenye hatima yao. Mtu yoyote ambaye anaishi siku zote akiona hafiki anakokwenda, hafiki kwenye hatima yake, hafiki kwenye safari ya maisha yake, lazima afike stage akate tamaa. Niko hapo kutia moyo kwamba acha kukata tamaa, usikate tamaa, utafika mwisho wa safari yako. Sema amina. Lakini naomba nikupe mstari mwingine mwembamba ambao ni pacha wake, kitabu cha Hesabu sura ile ya 23 mstari wa 19. Utaona pale Biblia inasema Mungu si mtu hata akasema uongo, wala si mwanadamu hata akajuta. Naomba unisikize vizuri sana, na ambao utasikiliza haya mahubiri, naomba urudie mara mbili mbili, usisikilize mara moja tu. Mungu hajawahi kusema uongo hata siku moja. Mwanadamu anaweza akasema uongo, lakini si Mungu wa mbinguni. Yeye hajawahi kusema uongo wala hata akajuta. Kile alichokisema kwa habari ya maisha yako kitatimia. Hata kama alisema miaka 7 iliyopita, hata kama alisema miaka 20 iliyopita, kitatimia kwa ajili yako. Usikate tamaa, jipe moyo mkuu, sema amina. Lakini naomba nitirike tena kukwambia nyingine hii, mtu akiona ameikosa, mtu akikosa ile ahadi aliyoahidiwa, mtu akikosa ile ahadi aliyoahidiwa lazima akate tamaa. Kwa hiyo wakati mwingine mtu hawezi kukata tamaa hivi hivi. Mtu yote kama ameahidiwa ahadi halafu ile ahadi haijatimia, pengine hajaipata, lazima hali ya kukata tamaa ingie ndani ya moyo wake, lazima maumivu makali yaingie ndani ya moyo wake, lazima huzuni itaingia ndani ya moyo wake. Kwa nini? Sababu kuna ahadi aliahidiwa, alafu ile ahadi ameikosa. Hebu sema amina. Nataka nikwambie kwamba ahadi za Mungu ni amina na kweli. Mwanadamu anaweza kuahidi kitu asikifanikishe, lakini Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Yakobo akikuahidi kitu lazima kifanikishe. Mbingu, oh my God. Naomba nisomee Zaburi 138. Zaburi 138 na ule mstari wa pili. Nataka tuangalie lugha Mungu anasema nini juu ya ile ahadi, yani juu ya ahadi zake ambazo anaweza kumwahidi mwanadamu. Amen.
Nitasujudu nikilikabili hekalu lako takatifu.
Mtunga Zaburi anasema nitasujudu nikilikabili hekalu lako takatifu,
Nitalishukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako.
nitalishukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako na kwa ajili ya uaminifu wako.
Fadhili zako na uaminifu wako.
Hii ina maana gani? Basi ni kwamba Mungu ni mwaminifu katika ahadi zake, si kama mwanadamu. Aha.
Kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako lote.
Endelea, hujaisha. Kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako lote. Hii ina maana gani? Labda wewe ndo ucheze blanda, mtu ambaye unasikiliza, wewe ambaye unanitazama na ambaye unasikiliza, labda wewe ndo ucheze blanda. Mungu hajawahi kubadilika na hata kaa kabadilika. Nataka nikutie moyo, acha kukata tamaa. Mungu hajawahi kabadilika na hata kaa kabadilika. Mungu akikuahidi kitu lazima atakifanya. Hebu sema amina. Haijalishi hapa katikati Utapigwa na upepo aina gani, haijalishi hapa katikati utakutana na dhoruba aina gani, lakini ahadi yake iko pale pale. Jipe moyo mkuu, songa mbele. Mungu anaweza. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Hebu sema amina. Inawezekana wewe ambao unafuatilia hiki kipindi kwa namna moja au nyingine, huna mtu wa kukutia moyo, hauna mtu wa kukuombea. Mimi nipo kwa ajili yako. Mimi nipo kwa ajili yako. Na wewe ambao unasema mtumishi, kikweli nina majeraha, ni kweli mtu akuniinua, labda mtu akusimama na mimi katika safari yangu ya kiroho ya kiimani sina. Mimi naweza kusimama na wewe. Madhabahu ya Gethsemane International Church inaweza kukulea, inaweza kukufikisha kwenye hatima yako. Pale ulipo unaweza ukasimama sasa, sababu inawezekana umekata tamaa, inawezekana umevunjika moyo, moyo wako umejawa na mawazo, mbele hauoni wala nyuma huoni, unazunguka eneo moja. Nataka niombe na wewe, mkono wa Mungu utakufikia hapo ulipo. Naomba niombe na wewe. Yuko Mungu ambaye anawafariji watu waliokata tamaa. Yuko Mungu ambaye anaweza kuwavika watu nguvu, watu ambao hawana nguvu. Simama pale ulipo. Ukisha simama, kisha weka mkono wako kwenye kifua, nitaomba na wewe. Nguvu ya Mungu itakuja pale ulipo. Baba Mungu wa majeshi, ninakushukuru kwa sababu ni mwema. Wewe hujawahi kusema uongo hata siku moja, wala si mwanadamu hata ukajuta. Asante kwa ajili ambaye ananisikiliza. Inawezekana amekata tamaa kwa sababu ya safari ndefu ya maisha. Inawezekana anaona afiki kwenye hatima yake. Inawezekana anaona afiki mahali ambapo amemwahidia afike. Lakini nachojua wewe ni mwaminifu na hujawahi kusema uongo. Ninaachilia neema kwamba ananitazama na kunisikiliza. Ninaachilia neema, ninaachilia nguvu, naachilia neema, naachilia nguvu. Nguvu ya Mungu ije hapo ulipo. Mungu akuhuishe tena. Mungu akupe nguvu ya kusonga mbele. Mungu aisimamishe tena miguu yako. Mungu akuvishe uweza, uanze tena kupiga hatua, ufike unakokwenda, ufike kwenye hatima yako. Nasema pokea nguvu mpya. Biblia inasema wamngojeo Bwana watapata nguvu mpya, watapakwa mbawa kama tai. Pokea nguvu ya kupakwa mbawa kama tai. Pokea nguvu ya kupenya mawimbi. Pokea nguvu ya kuvuka na kupanda milima na kuvuka na mabonde marefu, kuvuka mito. Pokea nguvu, na hii ni nguvu ya Roho Mtakatifu ikufikia hapo ulipo. Haijalishi uko wapi, haijalishi uko Tanzania, haijalishi uko nje ya Tanzania, mkono wa Bwana utakufikia. Pokea faraja, pokea uponyaji wa moyo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amina. Neema ya Mungu iwe juu yako. Ninakupenda kwa jina la Yesu Kristo. Amen.